Mama, tumsifu Yesu Kristo na hongera kwa miaka 20 ya parokia yenu ya Kimara.
Milele amina. Na tunashukuru sana kwa siku ya leo kufikia miaka 20 ya parokia yetu ya Kimara.
Ni sherehe ambazo zimeanza toka asubuhi. Tuambie kwanza, umezipokeaje sherehe hizi za kutimiza sherehe ya jubilei miaka 20? Sio jambo haba, maana ingekuwa mtoto hapo kashatoka au yupo chuo tayari.
Ni kweli, yaani siku ya leo ni siku ya furaha sana. Yaani pia jambo la kumshukuru sana Mungu kufikia mpaka leo, kwa sababu hii parokia sisi tumetoka Kigango, wengine walikuwa wanasali Msewe, wengine walikuwa wanasali Mavulunza, lakini kufikia hapo mpaka leo miaka 20, yaani ni siku nyingi na miaka mingi. Nashukuru sana Mungu.
Kama parokia, kama kwaya ya Mtakatifu Paulo ndani ya parokia hii ya Kimara, ni kitu gani hasa mnajivunia?
Kwa kweli kwenye kwaya yetu Mtakatifu Paulo tunajivunia kwanza imani. Imani yani na maisha, kwa sababu hata mtu anayekaa nje ya bila kuimba na mtu anayekaa ndani kwenye kwaya yani tofauti sana, kwa sababu kwenye kwaya, kwa sababu ule muda ambao unasema unakaa nje, ile saa 11 baada ya zoezi unakimbia kanisani, ni imani tayari ushaipata. Kwa hiyo muda mwingi sana mtu unakimbilia kanisani, Jumapili unakuwa sana kanisani. Pili, yani tupatani ile changamoto kweli yani nzuri, kwa sababu tunaanza kusafiri, yani imekuwa mingi mingi. Tunaenda Dodoma, tunaenda Arusha, tunaenda Kahama, yani Mombasa tumeshafika kwa sababu hii kwaya. Yani najivunia sana kuimba.
Ndio kwaya yako hii ya kwanza au ulikuwa na kwaya nyingine kabla ya hii?
Nilikuwa na kwaya hii ni ya pili. Kuna ya kwanza ilikuwa Mtakatifu Josefu, ilivunjwa. Lakini mimi pia sikuvunjika moyo. Ni baada ya kuvunjika kwa kwaya ya pili nikajiunga tena kwenye ndio hii Mtakatifu Paulo.
Kumbe kuimba ni kipaji na bado unaendelea kuishi nacho.
Sana. Na mpaka leo, yani mpaka nife.
Unahisi watoto wako utawarithisha hiki kipaji?
Kuna mwingine wanapenda, ila wengine bado sijui maisha tu yani hapa na pale, lakini mwingine nahisi kabisa utaingia kwenye utume huu.
Wakiingia kwenye utume, unatamani washiriki kwaya moja na wewe ama kwaya nyingine?
Yaani napenda tuwe wote ili niweze kuolea kiimani.
Unahisi kwamba ukiimba na wanao ndio utakolea zaidi kiimani?
Yaani wakiwa tofauti na mimi nahisi kama watakuwa hawako sahihi. Nataka nikae nao mwenyewe ili tunapotoka tunatoka, tukirudi nyumbani tunarudi wote.
Mama, kuna mambo mengi yanatokea kwenye kwaya, kuna faida, kuna changamoto. Tuanze na faida au changamoto?
Tuanze labda na faida kwanza.
Faida ama mafanikio ya kwaya. Niambie mafanikio ya kwaya kwako wewe ni yapi?
Mafanikio ya kwaya kwangu kwanza, yani tuseme kwanza ni imani kwanza, yani nakuwa kiimani zaidi. Pili, na pia tuseme ya kwanza ni imani zaidi, ya pili ni yani ni furaha, ni raha kwanza kuimba. Tuseme pia kuna changamoto za kwaya zipo nyingi. Yani kuna masala pia ya kwaya, si unajua masala mingi ya kwaya. Kuna mwingine yani katoka na mambo yake huko nyumbani kwake ambaye aliolewa na tangu kwaya. Kwa hiyo akifika hapa bado ile tabia na iendeleza mpaka kwenye kwaya. Kwa hiyo hapo mimi kama mimi hapo mimi nikiwa mwana kwaya, itabidi yani zile tabia yani niziepuke nazo sana tu. Kwa sababu sasa uingie kwenye ile kundi ambapo mwenyewe atakaye aingie kwake mpaka ndani kwenye kwaya, lazima nitapotea.
Na changamoto kubwa ambayo unaiona wewe ni ipi? Yaani kwamba hii ni changamoto kubwa kabisa katika kwaya yako.
Changamoto kubwa za kwaya yangu. Zamani ilikuwa changamoto kubwa kwa sababu yani watu walikuwa kwenye mahusiano sana. Yaani hala hawaogopi. Kama hapa tupo kanisani, watu wanafanya mambo yao wanataka. Lakini katika uongozi kugundua tu jambo hapo hapo wanalidhibiti mapema sana. Wakisikia jambo hapo hapo, yani pale pale wewe mfanye na fulani wanalidhibiti ile jambo. Kwa hiyo sasa hivi naona yani kuna amani kabisa kwenye kwaya.
Unahisi kitu gani ungetamani kupendekeza kifanyike ili kuboresha zaidi kwaya?
Kitu cha kupendekeza ili kizidi kuboresha, yani ushirikiano, yani uendelee na viongozi wao ndio wanatupa sisi mpaka tuwe, yani tuwe katika tuwe yani tunaifurahia kwaya, sababu kama viongozi wenyewe wanakuwa hawako pamoja, yani wanakuwa kuna mambo mengine hayaeleweki, na sisi kwa ina maana tulumbe. Lakini kabla viongozi wanakuwa wako saizi moja, yani wanaongea kwa moja, na sisi pia kwaya tunakuwa kitu kimoja na viongozi wetu.
Hongera na nikushukuru kwa muda wako huu ambao umenipa.
Asante sana.
Haya, asante.
Asante, nashukuru sana, kazi njema.
Asante.
Haya.
Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Mlele Amina.
Pole na hongera kwa sherehe ya miaka 20 ya parokia Maria Mtakatifu, parokia Kimara.
Ni 20. Ni 20.
Hongera sana.
Asante.
Mama, kitu gani unajivunia hasa kwenye miaka 20 ya parokia hii?
Kitu kikubwa nachojivunia sana ni imani. Tumesimama katika imani katika parokia yetu. Hamna mkanganyiko wa aina yoyote. Kama wanapotangaza labda kuchangia jimbo, tunachangia, tengeneza parokia, tunachangia, na michango mingine ya aina mbalimbali na zaka tunatoa.
Miaka 20 ya parokia, na kwamba je, ni ulikuwepo wakati parokia inaanzishwa ama wewe ni mmoja wa wahamiaji?
Mimi nilikuwepo.
Ulikuwepo. Naomba utupe walau kwa ufupi historia namna gani ilianza mpaka sasa.
Historia ya parokia ya Kimara ilianza na Kigango. Siku ya Ijumaa Kuu tulikuwa tunaenda kusali Msewe, na ibada zile za wiki tulikuwa tunaenda kusali Msewe. Lakini baada ya miaka tukaja tukapewa ibada ya kawaida ya wiki hapa, tukawa tumeendelea hivyo hivyo, baadaye tukaja tukapata parokia.
Wazo lilianzia wapi? Ni nyinyi waumini mlianza kuomba hapa iwe parokia ama kutoka iliyokuwepo parokia mwanzo ndio mkaomba kwamba bwana kule kuwepo na branch pia?
Tuliomba sisi waumini tuweze kuwa na parokia.
Sababu gani iliyofanya mpaka mkaomba?
Unajua katika kwenda unaona mtazamo wa watu walivyokuwa wengi, ndio tukaamua kuomba parokia.
Baada ya kuwa parokia tayari mmeshatoa watoto watatu, kuna parokia tatu ambazo zimemegwa kutoka parokia yenu. Je, haya ni mafanikio ama mnaona kwamba kuna kitu fulani kinapungua kwa sababu mnakuwa mnaachana baadhi ya watu ambao ni familia moja mwanzo?
Ni mafanikio, lakini hata hivyo tuliona kiuchungu kidogo, tumewaachia watu.
Kwa nini uchungu wakati bado inabaki familia moja na inabaki watoto wenu?
Tumepungua waumini,
Kwa hiyo furaha yenu muwe wengi.
tuwe wengi.
Wewe ni mwimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Paulo. Je, kama kwaya ndani ya parokia ni kitu gani hasa mmepata faida?
Katika parokia tumepata faida tunavyoinjilisha watu, tunawapa watu mwamko wa kuja kanisani.
Ni kitu gani unasema kwamba kwa parokia hii huwezi kusahau walichokufanyia wewe katika maisha yako, kiwe kizuri ama sio kizuri?
Kwa mtazamo wangu mimi, kwa kweli ni kunijenga kiimani
Kwa naamini wamekujenga vizuri kabisa kiimani.
sana, hasa kwa mapadri wanaopita, kwa kweli wanatujenga sana kiimani.
Sawa, nikushukuru kwa muda wako.
Asante.
Majina yako?
Mimi naitwa Anna Obre Marunda.
Asante.